Mgombea mwenza wa chama cha Democratic Tim Walz alitumia nusu ya sehemu ya kwanza ya maisha yake katika sehemu hii ya kijijini ya Nebraska. Safari ya mwendo wa saa 5 kwa gari kutoka uwanja wa ndege mkuu ulio karibu. Hapa alama maarufu katika eneo hili ni ghala la kuhifadhia nafaka. Baadhi ya watu hapa wanayaona sehemu ya maisha yao kwa mgombea huyu wa makamu rais.
When I see him on TV, he does not remind me of a politician.
Ninapomuona katika televisheni hanikumbushi kuwa ni mwanasiasa, ananikumbusha kuwa angekuwa kwangu ni mwalimu bora shuleni kwa sababu aliwekeza katika jamii yake na wanafunzi wake.
He reminds me of what would be my favorite teacher in school, because he's really invested in his community and his students, and he really has a high moral compass and good moral values.
Pia ana kiwango cha juu cha mwelekeo wa maadili na maadili bora ya dhati.
Walz alizaliwa huko West Point, Nebraska na kuishi utotoni mwake huko Valentine kwenye wakazi wapatao 2600 na hakika hajulikani kwa ushawishi wake mkubwa wa kisiasa.
We followed career, I guess, a little bit at a distance.
Tumefuatilia maisha ya kikazi ya Tim, nadhani kwa kiwango kidogo.
This step, we probably didn't see this one coming.
Hatua hii pengine hatukuona hili linakuja.
Wakati Walz alipokuwa kijana, baba yake aligunduliwa na saratani ya mapafu. Aliisukuma familia hiyo kuhamia kilomita 160 upande wa kaskazini karibu na ukoo wao.
I grew up in Butte, Nebraska,
Nilikulia huko Butte, Nebraska, mji wenye watu 400. Nilikuwa na watoto 24 katika darasa langu kwenye shule ya sekondari.
of 400 people. I had 24 kids in my high school class.
Familia ya Walz bado anaishi katika eneo hilo. Mjomba wake mkulima mstaafu Jerome Raymond anasema ana mpango wa kumpigia kura mpwa wake, lakini anaongeza kuwa ana wasiwasi mtoto wa mji mdogo anamkumbuka kwamba ni mkarimu sana kuweza kukabiliana na changamoto kubwa za ulimwengu.
He was just your average kid. I mean, he's a good guy, loved sports.
Alikuwa ni kijana wa kawaida, ninamaanisha alikuwa mtu mzuri, anapenda michezo.
Tim isn't going to be tough enough for Putin.
Tim hawezi kuwa mkali sana kwa Putin. Inanitia wasiwasi sana.
Just, it concerns me.
Alikulia katika kijiji cha magharibi cha kati. Walz alikuwa mvuvi na mwindaji mahiri na wala hakusita kuonyesha mapenzi yake kwa bunduki. Barbara Critchett alitengeneza t-shirt zenye picha za Harris na Walz kwa ajili yake na mtoto wake wa kiume Kendall.
Kujibadilisha kusitambulike, uwindaji vinaiwakilisha Nebraska, nadhani hivyo, na hivi tunarejea kutumia mbinu hiyo katika kinyang'anyiro hiki.
Akifuata nyayo za baba yake ambaye ni shujaa wa vita vya Korea, Walz alijiunga na kikosi cha ulinzi wa taifa akiwa na umri wa miaka 17 na kuhudumu kwa miaka 24. Lakini kwa baadhi ya wapiga kura wa vijijini, utumishi wa Walz jeshini na historia ya umiliki wake wa silaha haimaanishi kwamba ana misingi sawa na ile waliokuwa nayo.
No, he ain't close.
Hapana, hayuko karibu.
He's lying through his teeth.
Anadanganya kupitia kinywa chake.
That's Second Amendment right.
Hiyo ni haki ya rekebisho la pili la katiba.
I ain't taking his guns away like they're trying to do us.
Siwezi kumnyang'anya bunduki yake vile ambavyo wanajaribu kutufanyia sisi. Walz pia anaunga mkono haki za kutoa mimba inayomweka mashakani na wakonservative wengi wa Nebraska, ambako baadhi ya makanisa wana maombi ya kumbukumbu ya waliokuwa hawajazaliwa na eneo hilo limeenea mabango ya kupinga utoaji mimba.
Most important issue for me has always been pro-life.
Swala muhimu zaidi siku zote kwangu limekuwa ni kutetea uhai.
Whoever's pro-life.
Yeyote atakayetetea uhai ndiye ninayempigia kura.
You won't get my vote.
Walz alipata shahada yake ya elimu kutoka chuo cha serikali cha Chardon katika mji mmoja ambapo rais wa zamani Donald Trump anaelekea kuwa mashuhuri. Uongozi wa chuo hicho hivi karibuni ulilazimika kuondoa bendera ya kampeni yake baada ya mtu mmoja kuipandisha bendera ya Marekani iliyoko karibu na eneo la chuo.
There's a lot of families who don't talk about politics very much because there's a lot of disagreements,
Kuna familia nyingi ambazo hazizungumzii sana kuhusu siasa kwa sababu kuna kuhitilafiana kukubwa, unajua, na nafikiri kuna watu wengi ambao wanafurahishwa sana naye, lakini hilo pengine halitobadilisha namna watakavyopiga kura.
I think that there's a lot of people who are comforted by him, but that may not change the way they vote.
Hapa baadhi wanasema kama Walz anaipa Nebraska ya vijijini dakika 15 za umashuhuri, lakini katika jimbo hili la Marekani la waconservative kuwa una chimbuko moja haimaanishi kupata kura. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.